Hawanijui.
Okay.
Wao wanaishi Mbagala, mi Mbagala ndugu zangu nafuata nini? Sehemu kama hizo, sijui Kurasini. Rajabu kule unakokaa kunaitweje?
Buguruni.
Buguruni. Mi nafuata nini Buguruni? Yani kiuhalisia. Wao wanani, yani mimi hizo sehemu mi nafuata nini? Kwa hiyo wale wanavyokuona wanakushangaa.
Kwa hiyo Diva huwezi kuishi Buguruni.
Siwezi hata kwa fimbo.
Kwa nini? Wakati watu kule wanaishi.
It's a very local place. Why would I localize myself?
Watu wana pesa kuliko wewe Diva wanaishi kule.
Ah, we, mi siwezi kuishi hizo sehemu I say. Mungu nisamehe. Nashukuru Mwenyezi Mungu kanifanya nimekuwa superstar, I got the money, man. I will never live in those places, sijui Buguruni, sijui Kariakoo. Hizo sehemu siwezi hata kuishi. Sijui kuna ile sehemu nyingine inaitwaje ile Tandale. Kule alikuwa anakaa Diamond kule. Mimi siwezi kwenda kuishi kule. Unakaa Tandale. Imagine me living there, like come on. I will never live there. You know? Yaani kwanza sitaki zile kelele kelele, ndo sitaki kabisa, mimi sipendi makelele. Napenda kukaa sehemu imetulia. Speaking of AI, the minute na post Diva Media Africa, that was 6 months ago, kwamba nina ofisi Morocco Square. They said it was AI. Kwa sababu unajua huku Morocco Square unalipa kwa square meter, kwa hiyo ina maana unajenga mwenyewe kama unavyojenga nyumba ile. Kwa hiyo nimeanza ukuta nini. AI, AI, hii ofisi imalizike. AI, AI. Wakina Rajabu wanaanza kufanya kazi. AI, AI. Haya, ofisi ile pale wanakuona kabisa mwenyewe unaingia ofisini, lift ile pale unapanda, unashuka, wanaona AI. Au ukipost picha wanaona AI. Sasa nyinyi ndio waandishi wa habari, niangalieni ngozi yangu. Kuna AI hapa. Twendeni mbele turudi nyuma.
Na by the way, wakati mimi nilipokuwa kwanza kufika, yule dada wa reception alizungumza wakati unaenda kwenye pesa ya Diva leo akija nataka nimuone. So unaweza ukapita pale naye labda akawa ushahidi kwa watu wake wengine ambao labda alikuwa kazungumza hivyo mbele yangu, leo nataka nimuone, nataka nimuone ngozi yake.
Anione. Hawaamini. Umeona ngozi yangu? Hebu wewe mwenyewe sema. Hapa nimevaa kipensi balaa. Kifupi. Sema Kendrick, usifanye unafiki.
Ah, ngozi.
Sema ukweli. Ina thamani ya milioni ngapi?
Rangi moja.
Rangi moja kweli ina thamani ya milioni ngapi?
Kwa sababu situmii huku siwezi kujua.
Milioni 6 inaenda kwa mwezi. Sasa hii hapa mimi naigharamia.
Okay.
Ingawa pia mimi sio mtu sana wa kutembea wa kutoka. Kwa hiyo sikumbani na zile mambo ya mjini, yani mavumbi, sijui mali vitu gani yale, mimi sikumbani nayo. Yani mimi ni Mtanzania naishi Tanzania lakini ndani ya Marekani. Unajua Tanzania kama uko Marekani. Yani ndani ya AC, ofisi ya AC, kwenye gari ya AC. Mimi nikipata tu joto kidogo hivi na sweat. Nilikuwa chini hapo nimepata joto, I was like, oh my God, it's really hard, I'm sweating. Like, ndugu zangu wa Tanzania, fanyeni kazi, tafuteni hela, ishi maisha unayoyataka wewe kwa bajeti yako. Inawezekana kabisa. Yaani hii swala la ngozi ni swala rahisi sana. Yaani ukisikia ngozi inagharamikiwa, watu wanagharamikia kweli ngozi. Sababu mimi nikilala silali na makeup. Kwa kuna vitu unapaka kabla ya kulala, hayo matona anayajaza kwenye uso, yani wewe vitu vingi, yani ukiwa mwanamke jamani, kazi kweli. Kuna mamask unajua unalala nayo yale, huwezi kuharibika ngozi. Yani watu wakikuona wanaona huyu AI. Mimi nikipitaga sehemu watu wanashangaa sema mdada mzuri, hawanijui kama mimi ndo Diva. Wanasema mdada mzuri, mdada mzuri. Alafu unafanana ule Diva ule. Naambia ni watu kibao mimi wananiambia nafanana ule Diva, sijui kwa nini. Baadaye alafu mbona unaongea kama ule Diva? Kwa mtu akikuona live ndo anapata ule mshtuko. Kuna siku nilikuwa nimeenda Man's Cosmetics hapo Kariakoo, watu waliniona live, wadada walinijalia nayo ile clip nafikiri. Wanashangaa ngozi, wanasema kamera ikutendea haki, wanashangaa ngozi yangu. Nikanaambia ni nyinyi mngejua hizi ngozi watu wanazigharamikia hizi. Mnaosema AI ndio mimi nimekaa hapa speaking.
Kuna AI.
Hapa hamna AI, this is me. Alafu sijui alikuwa anataka niwe mbaya. Mi naona Watanzania wengi baadhi wanachukichuki wa dada wanakuwa. Unajua mi nimesoma, msomi kidogo. Msomi actually sana. Na nimesoma psychology. Kuna ile system whereby una matatizo. Ukiona mtu anaposti hela, unamchukia yule mtu kwa sababu wewe una matatizo, unahitaji hela. Au ukimuomba akikwambia na budget zangu, anakuchukia. Au kwa sababu wewe una kitu ambacho huna mwingine anacho, unachukia, unafanya projection. Na ndio maana Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zina matatizo ya afya ya akili. Watu wengi wana matatizo ya afya ya akili. You can even tell kwenye comments wanatukana watu bila sababu. Huwezi kuamka asubuhi ukatukana mtu bila sababu. Yaani lazima una matatizo. Kwa hiyo inaitwa projection. Yaani maisha unayoishi una project on Your life on someone else. Kwa kama wewe ngozi yako mbaya, unaona Diva ngozi yake mbaya, Diva mbaya. Yaani mimi kwanza ukiniona hivi hapa Tanzania tu nimezaliwa bahati mbaya, tuseme pembe tu ni nyumba. Yaani kweli kabisa mimi nilienda Kenya, Kendrick, I'm telling you, kulikuwa na event ya B.O.B yule aliyeimba na Bruno Mars. Back then alikuwa jamaa alikuwa number one. Ndio ile "Aeroplane is a nice style, ndio imetoka. Mimi ndo nilikuwa host. Na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukutana na yule Tanasha Donna. Mimi nimefika airport Kenya, nilikuwa na watu, baadhi ya watu wa Clouds, kwa sababu nilipelekwa na Clouds Media na wenyewe pia walini-invite, wakina Omar ambaye alikuwa Get Clouds Dubai. Nimefika airport mimi naongea nao Kiswahili hawaamini. Wanajua mimi eti Marekani. Kaambia ha, mimi Mtanzania. Hivi wanasema, Tanzania kuna dada wazuri. Naambia yeah, why not? Sasa mimi wale yani sikia nikwambia, yani mimi iko hivi tena ndo atakoma. Tena mimi nikikukuta wewe ndo najikuta wewe, naanza kuongea Kiingereza. Na mimi Kiingereza sinavijua vingi tu vimejaa. Kuna kuchanganya changanya, baadaye ndo nakwambia mimi Mtanzania ninaongea hivyo kwa Kiswahili, wewe mimi Mtanzania. Kendrick, this is a real story. Naenda Zanzibar, wakawa wananichora hina. Walivyomaliza hivyo, dada ananiambia dola 100. Nikamwambia wewe, dola 100 hiyo vipi kwa Kiswahili sasa? Yule dada anashtuka. Unajua Kiswahili? I was like, yeah. Mimi nilifikiri wao nani sijui foreigner. Naambia foreigner huo vipi? Nikamwambia hii ina Tanzania yani kule Dar es Salaam kwetu huko ndio sijui wanakuita bara eh. Nikamwambia hii 5,000 nachora mpaka 2,000. Wewe niambia dola 100 mimi. Yule dada lakini all that time ananichora hina. Tena nilikuwa na nywele zile mawigi yale ya gold. Alijua mimi sio Mtanzania. Kwa kuna sehemu hiyo anajua sio Mtanzania. Hii mimi Mtanzania. Born and raised here. Sema ndio ile bahati mbaya yani. Unajua zile bongo bahati mbaya. Eh, habari wanayo.
Diva, Juzi naona ulizungumzia issue ya Diamond na Mkubwa Fella.
Yeah.
Wewe speaking kama mwanafamilia ambao pia unawajua sana sana, unajua sana familia ya Fella ya kidogo kwa jinsi mlivyoishi. Wewe ulikuja ukatoa maoni yako kwa kile ambacho familia inadai kwamba Diamond hajawahi kutoa msaada kwa aliyekuwa meneja yake Mkubwa Fella. I don't know kama bado anaendelea kufanya kazi.
I don't know about that. So mimi sio msemaji wa Diamond Platnumz, lakini Diamond ni mtu mwenye roho nzuri sana.
Okay.
Amemsaidia kabisa yule Mkubwa Fella. Kuna hadi receipt zile. Unajua eh? Sasa ikafika sehemu kuna vitu unaona wewe mwenyewe tu unaanza kuona, hey, yani mimi natoa hela zangu afu kuna kitu unakiona. For example, mke wa Mkubwa Fella alikuwa anaonekana anaenda Dubai. You understand eh? And you are the person helping out na hela zinapitia kwake, wewe utafikiriaje? Mimi sina tatizo lote na Mkubwa Fella. I respect him kabisa.
Hata mke wake.
I don't have any problem with her. Lakini when it comes to the truth, tuongee facts tu. Tuongee facts. Diamond hajazaliwa kumsaidia kila mtu. Mimi saa nyingine watu they think like ofisi yangu Diamond kanisaidia, sijui nini. No, nafanya vitu vyangu mwenyewe. You understand? Lakini mimi keshai kunipa vitu vingi, yani kama unataka hiki okay, unataka hiki okay, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na mimi nafanya. Mtoto wa watu anajitahidi sana. Ifike kipindi tuwe tunakumbuka wema na fadhila eh. Ifike kipindi pia tusimzidishie mizigo, kwa sababu he is a human being, ni binadamu as well, anaishi, ana familia yake sasa hivi, ana mke amemwona, ana watoto, kwamba huyo mtu mmoja kwamba sasa ndo nchi nzima aisaidie, hapana. Anaweza akawa na matatizo au weaknesses zake, lakini Diamond he is a human being, like, ana moyo mzuri sana, mwenyewe nampenda kupita kiasi.
Okay.
Yani in my heart I really love Diamond.
Hapo hapo kwa kumpenda Diamond. Sasa hivi naona ile kuna clip yako uliyofanya interview Clouds. Kusema Diamond is not my type na nini. Kwa nini unahisi inasambaa kwa sasa hivi?
He's not my type. Yani kabisa, I'm still saying that and I'll say that till I die. He's not my type. Diamond is not my type. Sababu type yangu yani maana yake ni kwamba ni mtu ambaye labda namfikiria kumdate. Mimi sijai kumfikiria kumdate. With me, I respect him. He's my boss, man. He's the person we click and talk.
Okay.
Tulikuwa zamani tunaongea sana. You understand? Kwa hiyo mimi ninapomfikiria nisimfikirii kwenye lengo hilo ambalo wao wanataka mimi nimfikirie. Alafu watu wachonganishi sana. Si ajabu hata wanamtiatia maneno mke wake. Mimi ninavyomuona Diamond namchukulia kama role model wa Tanzania, Tanzania finest, Tanzania one. Yani mi nampenda kabisa kutoka moyoni. Yani I really love him from the bottom of my heart.
Sijui tuliwahi korofishana zamani hiyo, kila mtu anakorofishana na mtu, kulikuwa na sababu, you understand? Lakini mi nimemfahamu Diamond, tunaenda IFM pale chini pale Kitega Uchumi, tunashuka IFM, tunaenda kula chips pale chini, walikuwa wanauza chips. Mimi nafahamiana naye kwenye level hiyo, natoka naenda kwao huku sijui ndo Tandale kule, yani nimemfahamu kwenye level hiyo. Sasa uniambie huyo mtu anaweza kumfikiria mambo ya sijui kazana sijui vitu gani wanavyofikiria Watanzania? Hivyo vitu havipo, mimi havipo. Ndio maana nikasema, and I'm saying he's not my type, kwa sababu simfikirii sexually.